This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Zaidi ya mahitaji ambayo tuko nayo, kuna makusudi ya Mungu. Zaidi ya kile ambacho naomba Mungu, kuna makusudi ya Mungu ambayo yanafanya kazi. Praise the name of the Lord. Na wakati mioyo yetu imekutana na makusudi ya moyo wa Mungu, maisha yetu yanaingia katika laini ambayo Mungu aliandaa hata kabla hatujazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni ya kwamba wakati desire ya mioyo yetu inapokutana na desire ya Mungu, wakati desire yetu, kile tunachotaka, tunachopenda, kile kimetudrive kuja hapa maombi, kinapokutana na desire ya Mungu, mtu saa hiyo ndio ambapo anakuwa connected na moyo wa Mungu na maisha yake yanakuwa transformed. Mungu ndio huvuta watu ama huvuta mtu kuja maombi. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wengi wetu leo tuko hapa Mizpah sababu ya kuvutwa na Mungu. Sababu ya kuvutwa na Mungu tuje maombi kwa njia tofauti tofauti. Wengine wanaweza kuwa ni kama Danieli, alivutwa kuingia maombi katika Danieli 9 kwa sababu ya shida walikuwa wanapitia kule Babylon. Akakata kauli ya kufunga kula na kunywa. Lakini kumbe ulikuwa ni wakati wa Mungu wa kuwatembelea wana wa Israeli na kuwatoa kule Babylon, nchi ya utumwa. Kwa hivyo akakos mwanadamu mmoja anaitwa Daniel kwa uchungu wa utumwa aombe. Kwa hivyo wakati mwingine uchungu tunaopitia unatuvuta, unatuongoza kuja mbele za Bwana. Saa ingine ni udhaifu wetu, kuna mambo tunashindwa kuyafikia, yanatuvuta tuingie katika maombi. Pengine ni vile tumetendewa na watu, na basi tunaingia katika maombi. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka put your attention to him. Ni Mungu alikuwa anataka ugeuze uso wako, kama vile Musa alipoona kichaka kinaungua na akiteketei, akashtuka, akawa interested, akasema nitasongea mahali pale nione kichaka hicho vile kinaungua. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka asongee kwake. Ni Mungu alikuwa anataka asongee kwake. Hallelujah. Ni Mungu alikuwa anataka amsongee ili aweze kumpa kazi ama aweze kumtuma. Hallelujah. Ili aweze kumtuma. Na kwa hivyo hapa kile tunaona ni siri, siri kubwa ya Mungu ambayo ilikuwa katika moyo wake ya kutaka Waisraeli wakombolewe katika utumwa kule Misri. Na kwa hivyo alikuwa amekata kauli kutoka Musa alipozaliwa, sababu Musa alizaliwa kwa makusudi hayo ya kukomboa wana wa Israeli. Lakini kuna kile kilimvutia ili awe na an encounter with God. Kuna kile kilimvutia ili wakutane na Mungu mwenye hiyo plan. Kwa hivyo katika uvuto huu kuna plan kubwa ya Mungu. Katika uvuto huu kuna plan kubwa ya Mungu. Na leo nataka kuburudisha maisha yako, nataka kuburudisha moyo wako. Sema amen. Nikwambie ya kwamba maombi ambayo umefika hapa kuomba Ni mvuto wa Mungu ili Mungu akuunganishe na kitu ambacho naita divine purpose. Hallelujah. Mambo yaliyofichika, mawazo ya wanadamu, mambo hayajaonekana, ndio Mungu huwa ametupangia. Kwa hivyo katika kitabu cha Exodus 3 unaona Musa kile aliona ni kichaka ambacho kinaungua, kutoka mstari wa 2. Malaika wa Mungu akashuka, aliposhuka kichaka kikaanza kuungua. Haleluya. Lakini hicho kichaka hakikuwa kinateketea. Mstari wa 3 Musa akasema, okay, nitageuka sasa niende. Okay? Alikuwa anakitazamia akiwa mbali, lakini anasema nitageuka nisongee niende. Haleluya. Ili nione kwa nini kichaka hiki kinaungua na hakiteketei. Mstari wa 4 Biblia inasema kwamba naye Bwana alipoona ya kwamba Musa amegeuka atazame, haleluya, na akaona Musa interest yake iko focus katika huu muujiza, basi akamuita akiwa katikati ya hicho kichaka. Basi wandugu na wadada, kama Musa alipoona kichaka hakusongea na hakugeuka akaribia hicho kichaka, makusudi ya Mungu ya kuwaokoa Waisraeli kutoka Misri ingechukua another dimension, ingechukua another turn. What I'm bringing to you, maombi yako yale umekuja kuomba katika mlima huu, na wale wanaombea nyumbani, sababu kuna watu wengine wanaenda kwa sababu ya vile mambo yalivyo, wanaenda kuombea msituni, wamekaa kwao, wanaomba, wanafunga. Na kuambia ya kwamba katika maombi yako, kama njia ya kusongea kwa Mungu, ama kama njia ya kukaribia Mungu, ama kama njia ya kugeuka utazame Mungu, katika maombi hayo kuna siri kubwa ya Mungu. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka kutenda na maisha yako. Kama Musa hangesongea, hangekuwa part and parcel, hangekuwa sehemu ya Mungu, mpango wa Mungu wa ukombozi. Kwa hivyo nataka kusema, nirudie tena, katika maombi yako na katika vile umesongea kwa Mungu, kuna siri kubwa ya Mungu. Kuna mambo Mungu dakika moja anaweza kukuconnect nayo katika ulimwengu huu wa sasa, na uwe part ya ukamilifu wa Mungu wa utendaji wa mambo makubwa. Inaweza kuwa that moment, these days or this hour umespend kuingia katika maombi, ni mlango umefunguka katika nyumba yako ambao Mungu atatumia watoto na watoto wa watoto wako katika makusudi ya kiroho. Inaweza kuwa, wandugu na wadada, Mungu ana makusudi na maisha yako na maisha ya nyumba yako, lakini lazima kuwe na mtu ambaye atasongea, na ni wewe sasa vile umesongea. Nataka kukuambia maombi hayo unaomba, haleluya, usiyachukulie kwa urahisi. Yanafanya mambo makubwa, yanafanya mambo makubwa, yanafungua milango mikubwa. Kama kuna mtu yuko kwa maombi angesema amen. Naamini ni Bwana anaongea na wewe. Naamini ni Bwana anakufunulia mambo hayo. Naamini ni Bwana, haleluya, anataka kufungua mlango fulani katika maisha yako, aupitie, alete transformation katika maisha yako yote. Kuna kitu Mungu anataka kukamilisha. Oh, hallelujah. I feel the Spirit opening up in Jesus' name. If you are here, just stand up. Kama uko hapa, simama tu katika jina la Yesu. I feel a heavy presence of God. Kuna mambo makubwa ambayo Bwana Mungu anatimiza na maombi yako. Kuna mambo, milango mikubwa ambayo anafungua na maombi yako. Kuna watu anafikia na maombi yako. Kuna watu wanakombolewa na maombi yako. Inaweza kuwa kwa maombi yako nchi ya Kenya imekombolewa. Oh, maombi ya mtu mmoja anaitwa Danieli, Waisraeli wote wakakombolewa kutoka katika utumwa. Inaweza kuwa wandugu na wadada, maombi hayo naomba, maombi hayo naomba yanafungua njia ya Mungu. Mungu anaanza kutembea. Mungu anaanza kutembea kwa familia yenu. Mataabu ambazo zimekuwa huko miaka na miaka, anakuja kuzimaliza, anakuja kuzimaliza, anakuja kuzimaliza. Inaweza kuwa milango ya nyumba yenu imefunguka. Hakuna mtu wa kwenyu ameshafaulu, hakuna biashara imeshafaulu, hakuna mtoto amepita form 4, hakuna mtoto wako ameenda university. Oh, leo katika jina la Yesu milango ya kiroho inafunguka. Mungu anapitia maombi yako kuunlock milango. Maombi uunlock milango. Maombi ni kifunguo. Biblia inasema tumepewa ufunguo. Kwa maombi tunafungua destinies. Leo in the mighty name of Jesus, natangazia destiny yako, natangazia destiny ya nyumba yako, natangazia destiny ya watoto wako, natangazia destiny ya maisha yako imefunguka. Irapaka robo. Mungu hutumia mtu mmoja, alitumia Musa katika Exodus 3, alitumia Musa. Hata wewe ni mtu kama yeye. Biblia inasema Elijah alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na vile Mungu alimtumia ndivyo anavyomtutumia. Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini kwa maombi yake madhabahu ya shetani ikavunjwa. Leo ninataka kuamini kule shetani amesimama katika njia ya nyumba yako, katika njia ya familia yako. Leo in the mighty name of Jesus, yale madhabahu yakuwa yameinuliwa kinyume na nyumba yako, leo yanavunjwa, leo yanavunjwa kwa maombi yako. Elia alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Alipoomba nguvu za Bwana zikashuka. Bwana alikuwa amengojea mwanadamu mmoja aombe ashuke aweze kuharibu madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote ya ule mwovu shetani. In the mighty name of Jesus. Ona Bwana akishuka, ona Bwana akishuka na kuharibu njia zote za shetani. Ona Bwana akishuka katika maisha yako. Ona Bwana rapaka rabo shalaba. Mimi naona Bwana, ninaona Bwana. Tumekuja hapa maombi, ninaona Bwana akifungua milango. Ninaona Bwana akiharibu nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina. Ninaona Bwana akishuka na kuharibu madhabahu ya shetani. Haleluya. Shakaraba sakaraba repekaraba shalaba. Wacha ushukuru Bwana kwa maombi ambayo umekuwa ukiomba. Shukuru Bwana, si ya bure. Shukuru Bwana. Oh, shukuru Bwana, milango inafunguka. Shukuru Bwana, milango inafunguka. Milango ya nyumba yenu, milango ya kazi yako, milango ya huduma yako, milango ya mwito wako. I believe it in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Shekaraba. Leo ninaona kama vile Stefano alisema, nikitazama mbinguni ninaona. Hata mimi natazama ninaona milango inafunguka. Naona maombi yako ni kifunguo, yamefungua, yamefungua, yamefungua. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Inua mikono yako. Leo ninatangazia maisha yako, natangazia maisha yako, natangazia maisha yako divine encounter. Natangazia maisha yako divine encounter. Rapaka robo shakaraba. Natangazia maisha yako divine encounter. Rapakarabo shalaba. Ramalama selemeleme ampolobo shalamalama. Just speak in tongues if you can. The presence of God is here for revelation. The presence of God is here. Shaparama shelebelebea. Raparaba shelebelebe antalama selebe. Raparaba shelebelebe antalama selemeleme. Raparaba shelemeleme antalaba. Hallelujah, hallelujah. Raba selemeleme. Raparaba shelemele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Naamini Mungu ameshirikisha watu na makusudi makubwa kupitia maombi ambayo unaomba leo. Thank you, Jesus. Amekushirikisha na mambo makubwa, mambo makubwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Biblia inasema, nataka kuendelea kidogo alafu utanena two few minutes. I feel heaven is open, very open. Na sitaki sahau pale mambo ambayo Bwana ameleta ufunuo ni ya kwamba kupitia maombi yako, kupitia maombi yako Mungu anafungua milango mingi. Ya pili, kupitia maombi yako anakushirikisha wewe katika yale ambayo anataka kuyatimiza. Kwa hivyo, it's not your prayer, it's about his heart. It's not your prayer that is working. Mungu amekuvuta akuingize katika makusudi yake. Expect to see great things in your life. Expect to see great doors, milango mikubwa ikifunguka kwa sababu ya maombi yako. Kama ungekuja maombi, mambo hayo haingetendeka. Leo nataka kukuambia kwamba ukitoka hapa, hata kabla hujatoka hapa, utaanza kuona signs ya mambo makubwa, watu wakikupokea ambao hawakukupokea, milango yako ikifunguliwa mahali ilikuwa haijafunguka. Mungu akianza kukushikanisha, kama wewe ni wa biashara, anakufungulia na milango mikubwa kushikanisha na watu aunge imagine, aungefikiria. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha James 5 mstari wa 16 kuna neno ambalo tunalizoea sana, lakini nisome yote. Confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a rightful man availeth much. The effective fervent prayer of a righteous man. Yale maombi nataka kujibu ni maombi gani hayo ambayo Mungu huyajibu? Unaweza omba. Biblia inasema kulikuwa na watu ambao wanaomba. Mwingine aliomba akijipiga kifua, na mwingine aliomba amenyenyekea. Yule ambaye alinyenyekea, Mungu akamuonekea. Biblia inasema siku za mwisho watu wawili watakuwa pamoja, mmoja atachukuliwa aende njia ya mbinguni na mwingine atawachwa. Watu waliokuwa na Danieli katika Danieli chapter 10, wakati malaika aliposhuka kuzungumuza na Danieli, watu wale wengine waliokuwa pale hawakusikia, hawakuelewa Hiyo conversation ambayo ilikuwa inaendelea mbele. Walisikia commotion, lakini hawakusikia, hawakujua ni nini kinaendelea mbele. Lakini tunapoangalia Danieli katika maombi hayo, tunaona moyo wake jinsi ulivyo. Alikuwa amekaa mbele ya Bwana. Mstari wa pili, Danieli chapter 10. Iko kitu nataka tuone 2, 3, 4 scriptures. Tunapoangalia ni maombi aina gani, rather ni moyo wa aina gani, si maombi lakini ni moyo wa aina gani katika maombi ambayo hufunguliwa hiyo milango, ambayo hushirikishwa na Mungu. Sasa tunaona hapa Danieli alikuwa anaomba kama kuomboleza kwa sababu ya kulilia wana wa Israeli. Wiki tatu, 21 days, alikuwa anakaa mbele za Mungu. Hakukula chakula nzuri, hakukula nyama ama divai, hakujipaka mafuta mpaka majuma matatu yakakwisha. Akajinyenyekeza mbele za Mungu. Hii ilikuwa ni njia ya kuvunja moyo wake. Kila nataka kuleta kwako ni ya kwamba kupitia saumu, fasting ambayo Danieli alikuwa nayo, ikawa ina release neema fulani katika spirit yake. Ikawa namba moja, ina humble spirit yake. Ikawa ya kwamba ina vunja vunja moyo wake na kuweka sawa na makusudi ya Mungu na njia ambayo si ya kawaida. Biblia inasema moyo ulionyooka, moyo uliopondeka mbele za Mungu, Mungu hata unyima. Danieli kumbe alikuwa anaponda moyo wake, alikuwa ananyenyekeza moyo wake. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba Mungu akamtokea, malaika akamtokea, akaanza kuongea na yeye, akaanza kumuonyesha mambo makubwa. Na anasema mstari wa 7, yeye tu ndio ambaye aliona mambo haya. Walikuwa na wengine katika maombi, walikuwa na wengine mahali pale, lakini pengine kwa sababu ya mioyo yao haikukuwa imepitia katika unyenyekevu huo wa saumu. Pengine walikuwa na wengine na hawa hawakukuwa katika fasting. Pengine walikuwa na wengine, lakini hawa hata kama walikuwa fasting, mawazo yao haikukuwa inanyenyekea mbele za Mungu. Ndiposa tukiwa hapa, kila mtu tukiwa katika maombi, kila mtu alinde moyo wake, auelekeze vizuri, sababu Roho wa Mungu anaposhuka anatafuta moyo uliopondeka. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kile Mungu anaangalia ni hii level ambayo Biblia inazungumza katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16. Anatafuta ombi ndani ya mtu ambayo aliona kwa huyu mtumishi wa Mungu. Kiswahili kinasema mambo ya sala ya mwenye haki ina nguvu nyingi, lakini nataka kutafsiri neno hili la fervent spirit ama fervent prayer. Haya ni maombi ambayo, wandugu na wadada, yana intense na passion kubwa. Ni maombi ambayo yanatoka katika moyo wa mtu kwa njia Ya zeal, yana demonstrate zeal katika maombi yake. Maombi ambayo yanapitia katika high level devotion. Kufunga, kula na kunywa ni devotion kubwa. Inaonyeshana vile una devote masaa yako, una devote maisha yako katika jambo hili ambalo uko nalo. Na vile ambavyo result ni ya kwamba moyo wako unapata, nitumie Kiswahili hiki ya kwamba unapata kuungua ungua, unapata moto, unapata joto. Na kwa njia nyingine your spirit inakuwa charged na spirit wa Mungu mpaka inakuwa sensitive kwa mambo ya kiroho, inakuwa charged. Hali hiyo inakuwa ni catalyst, ni njia ambayo inaruhusu Roho wa Mungu aweze kucharge your spirit. Ni kama Musa, ile nilisoma katika kitabu cha Exodus 3. Saa ile alisema nitageuka nitazame ile kijiti kilikuwa kinaungua ama bush ilikuwa inaungua na iteketei. Saa hiyo moyo wake na moyo wa Roho wa Mungu uliokuwa katika hiyo kijiti ukashikana, akavutwa, ndiposa alisongea. Haleluya. Ni Mungu alikuwa kwenye hicho kijiti rather, na Mungu alikuwa anangojea Musa arespond. Kama Musa angefanya hivi na angalie kwingine, haingetukia. Lakini Biblia inasema katika Kutoka 3, akageuka. Alipotazama hicho kijiti, nguvu za Mungu zilizokuwa pale zikamvuta bila yeye kujua. Alipokaribia, Mungu akamwambia, vua viatu vyako, mahali hapo umesimama ni patakatifu. That's what I mean. Tunapoingia kwenye maombi, itategemea moyo wako unauelekeza namna gani. Ninazungumza mambo haya ili ndugu na dada, unapoingia katika maombi ama katika saumu, usitoke mbele za Mungu kama moyo wako haujapokea utele wa neema yake. Wewe usitoke katika saumu hii bila matokeo ya kiroho ambayo yataburudisha moyo wako, maisha yako, ambayo lazima yaonekane. Haleluya, lazima yaonekane. Kwa hivyo kile nimesema, ile point nimesema, wandugu na wadada, ni ya kwamba saumu na attitude yetu katika saumu na devotion yetu katika saumu na passion yetu katika saumu, passion katika lile jambo ambalo tunaombea. Kumbe Mungu huwa anaangalia vile your behavior, anaangalia your mindset, anaangalia vile una approach hilo jambo. Kumbe anaangalia hata vile unaomba. Kumbe anaangalia vile unavunja moyo wako, uchungu ulio nao. Haleluya. Mambo haya yote huwa yana release spirit zetu katika ulimwengu wa kiroho ili ziweze kupokelewa na spirit wa Mungu, ya Mungu, ili ya kwamba siri za Mungu ziweze kuwa accommodated in you. Haleluya. Biblia inasema waliokuwa na Danieli hawakujua isipokuwa ni Danieli. Sababu nimesema inaonekana Danieli ndio ambaye spirit yake ilikuwa fervent in prayer. Alizingatia, aliomba kwa uchungu, alishikilia the agenda, alikuwa na makusudi mbele za Mungu. Haleluya. Alizingatia jambo hilo. Alikaa siku moja, mbili, tatu, nne, 20, mpaka ikafika 21. Hata kama hakuwa amesikia Mungu, moyo wake ukazidi kusimama mbele ya Mungu na kulia mbele za Mungu. Hiyo njaa ya kile alitaka ikazidi kuongezeka. Kiu ya kile alitaka katika kiroho ikaongezeka. Sijapokea Bwana, akaendelea.
Wandugu na wadada, usichoke hata kama hapo umefika haujaona. Usichoke hata kama hapo umefika haujasikia. Haleluya. Watu wengine hukufa moyo kabla siku yao ya 21 haijafika. Watu wengine uvunjika, utoroka. Watu wengine kwa sababu ya udhaifu wa mwili wanasikia siwezi kuendelea. Tafuta njia yoyote. Siku nyingine nilisema nataka kurudia tena, kama huwezi kukimbia ukielekea mbele za Mungu, enda tembea polepole. Kama huwezi tembea polepole na umeanguka, enda kwa magoti. Kama huwezi enda magoti, garagara mpaka ufike hapo. Hakuna kitu kinaweza kukuzuia. Jikokote mpaka uone umefika hapo. Danieli wakiwa na wale wengine akazingatia. Kumbe hiyo ilikuwa inaandaa moyo wake. Haleluya. Kumbe Mungu alikuwa anaona hiyo passion, intense passion. Kumbe Mungu alikuwa anaona hiyo intense zeal na hiyo eagerness. Haleluya. Tunaona ya kwamba hiyo inaandaa mioyo yetu kwa njia nyingine, inaandaa mioyo yetu ili iweze kupokea katika level ya kiroho. Kama Danieli hangefanya hivyo, hangepokea. Nini alipokea? Malaika akaja akamwambia mambo makubwa, akampea formula za Mungu, mpaka akamfunulia kwa nini haukuwa ukipata majibu. Sababu kulikuwa na vita katika ulimwengu wa kiroho. Wale wengine hawakujua hiyo siri, lakini Daniel alipata hiyo siri. Kutoka chapter 11 na kuendelea mbele ya kitabu cha Danieli, Danieli akaanza kutoka hapo, akaanza kufunuliwa mambo makubwa, falme vile zitakuja, mpaka akafunuliwa mambo ya mwisho wa dunia vile itakavyokuwa. Lakini ni kwa sababu ali develop fervent spirit. Hallelujah. Katika kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 12 tunaona mtu mwingine ambaye anaitwa Epaphras, ambaye Biblia inasema alikuwa kila mara mara akileba. Okay? Nisome Epaphras aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili msimame mkiwa wakamilifu na kudhibitika kabisa katika mapenzi yake yote Mungu. Kwa nini maombi ya Epaphras yaliweza kuwasimamia kanisa hili alikuwa anaombea la Wakolosai? Paulo anatoa ushuhuda ya kwamba huyu Epaphras alikuwa anafanya maombi kwa bidii. Haleluya. Kwa ajili ya kanisa hili. Alikuwa, Kiingereza kinasema ya kwamba that he was laboring fervently for you in prayer. He was laboring. Nataka ujue ndugu na dada, maombi ni kazi, na hiyo kazi lazima ifanywe kwa moyo ambao ni wa kuonyeshana ya kwamba you care for the work you are doing, you want to complete the work you are doing, you can't leave it until you finish it. Hii kazi ya maombi hauwezi kuiwacha hata kama unaonekana hakuna majibu. Danieli alikaa siku 21 akaendelea. Kwa hivyo wandugu na wadada, kwa wengine hata unaweza omba siku zako 3 4 na uende nyumbani haujapata maombi, lakini si kusema umewacha maombi. Your spirit itakaa na hiyo nguvu ya kiroho, fervency, moto wa kiroho, zili ya kiroho ambayo hata ukiwa nyumbani mawazo yako yatakuwa yakielekea katika pointi hizo za maombi.
Hata ukilala utakuwa your spirit iko tu katika maombi. Unapoenda kazini unafanya kazi na mikono, lakini your spirit inafanya kazi ingine. Your spirit inaendelea na maombi. Haleluya. Hayo ndio maombi ambayo yana release spirit zetu katika ulimwengu wa kiroho iweze kupokea kutoka kwa Mungu wa kiroho. Sababu wa ndugu na wadada, hatuwezi kupokea siri za Mungu tukiwa kwa huu mwili. Haya maombi ndio ambayo urelease our spirit. Kama Danieli alikuwa na communicate na roho wa Mungu na wale wengine wako lakini hawasikii na hawaoni. Ni kama vile hata Sauli ama Paulo alipotokewa na Yesu alikuwa na watu wengine, lakini hawakuelewa kila kitu kinaendelea mbele. Waliona commotion, waliona kukukuku, waliona, lakini hawakuelewa nini kinaendelea mbele. Hata Paulo alipoinuka waliona yeye amekosa kuona, lakini hawakujua nini inaendelea mbele. Ni yeye tu aliyekuwa na encounter. Kwa hivyo unaweza kuwa uko katika kazi, haleluya, lakini unasikia kwamba ni wewe tu unaelewa. Siku moja nilikuwa na instruct watu, group ya watu katika kazi pale nilikuwa nafanya, na nilikuwa katika maombi makubwa ya siku nyingi. Baada ya kuomba msituni, mchana ninaenda kazini. One day nilikuwa na instruct watu, na nilipokuwa na instruct watu how to do the work, naye katika masikio yangu ninasikia another instruction ya Roho Mtakatifu ya mambo very different na haya nina instruct watu hapa. Niko na group ya watu wamenisikiza, wamenizunguka, ninawaambia kazi ifanywe hivi, ninawaonyesha na mikono yangu, lakini kwa masikio yangu ninasikia mambo mengine. Siku moja nilitoka pia maombi ya usiku. Pale nilikuwa ninaomba palikuwa mbali kiasi, na nilikuwa nasafiri na motorbike. Tulienda maombi ya usiku, Roho Mtakatifu akashuka. Lakini sababu ilikuwa ni lazima niende kazi asubuhi, nikatoka kama saa usiku wa manane katika hiyo maombi ili nifike kwangu, sababu ni mbali, na ilikuwa baridi, ilikuwa baridi na nilikuwa na pikipiki. Kwa hivyo nikafunga safari. Lakini wacha nikuambie, kile ninajua mpaka siku ya leo ni vile niliwasha pikipiki. Na kile ninajua ni saa ile nilifika kwa parking lot yangu nikasimamisha pikipiki. Hapo katikati nilikuwa ulimwenguni mwingine. Nilikuwa ni katika ulimwenguni mwingine. Nilizidi kuwa mbele za Mungu. Nilizidi kufurahishwa na Mungu. Nilizidi katika maombi. Haleluya. Ninajua nilikuwa naongea kwa lugha, lakini kule kwote nilipitia barabarani, I cannot tell you because I was in another world. Lakini sikumiss kwenda nyumbani. Nilikutuka niko kwa parking yangu ninazungumza kwa lugha. Mara ya mfano wa tatu. Siku moja pia nilikuwa naenda kucheck mahali job, lakini nikasema sitaenda na gari, nitaenda ilikuwa na gari, nilikuwa na motorbike. So nikasema nitaenda na motorbike. Lakini pia nilikuwa katika maombi ya siku nyingi ya kufunga, na nikawa niko kwa bike. Ninakumbuka nilianza kuongea kwa lugha. Nilianza kuongea kwa lugha. Lakini the next thing nilijikuta nimelala kando ya barabara nikiongea kwa lugha na pikipiki na guruma hapo kando. Of course miaka hiyo hakuna population mingi kule nilikuwa naenda. Sijui nini litendeka. Kwa hivyo when you are caught up in the spirit, hata your environment lazima ikubaliane. Utasafiri, utaenda au utajua ukifika. Unaweza kuwa na mahali na bado moyo wako unadunda dunda mbele za Bwana. Haleluya. Hawa ndio watu, fervent spirit ndio ambayo inapokelewa na Mungu. Na kile we charge ni haya maombi ya saumu. Na kile we charge ni hii separation. Na kile we charge Ni focus yako na kile ambacho unachohitaji. Haleluya. Kile kinachohitaji ni moyo wa imani, faith. Faith is the surety ya mambo yajaonekana na macho ni ya ukweli na yatatendeka. Haleluya. Kile kinahitaji ni matumaini ambayo inapatikana katika imani. Sababu imani bila matumaini haitakupeleka anywhere. Lazima imani iwe na matumaini. Ndugu na dada, hata kama unaona ni giza, lazima uwe na matumaini katika giza. Hata kama unaona haitawezekana, lazima uwe na matumaini. Hiyo ndio ambayo ina charge hiyo spirit yako ianze kuwa na hiyo element ya kuwa fervent, hiyo element ya moto wa Mungu. Hiyo fervency ninaweza kuiita pia ni joto ya aina fulani, ni moto wa aina fulani, ni msukumo wa aina fulani. Hiyo fervency ni msukumo wa aina fulani. Praise the name of the Lord. Huo ndio moyo Mungu anatafuta. Na leo katika jina la Yesu unajiombea we mwenyewe, na ninakuombea Mungu mtakatifu akushukishie hiyo element katika jina la Yesu, kama vile ilivyokuwa kwa Danieli, siku 21 alingojea. Siku 21, pengine wale walianza safari ya maombi waliwachana nayo, walichoka, walienda kukula, walilala, lakini yeye alisukuma. Moyo wake ulikuwa na joto. Haleluya! Katika hiyo joto ndio kuna kungojea. Katika hiyo joto, wa ndugu na wadada, ndio kuna matumaini. Na sababu ya matumaini hatuwezi kutahayarika. Kwa sababu ya matumaini hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Hata mtu akituambia haitakuwako, tunamwambia itakuwako. We ngoja utaona. Hata mtu akituambia haiwezekani, tunamwambia yote yawezekanaye kwa yeye aaminie, na mmoja wao ni mimi. Mwingine anaweza kukwambia hii mambo yako kwani itakwisha nini? Kwani Mungu wako asikiagi? Na mimi nitamwambia Mungu wangu anasikia, kwa sababu siku moja ni kama miaka 1000. Oh, haleluya! Sitavunjika moyo. Hata wewe usivunjike moyo. Wacha huo moto wa roho. Hii fervency pia naiita ni moto wa roho. Ni moto wa roho. Ni moto wa roho. Huo ndio ulisukuma Danieli. Alitaka kujua siri ya mambo ya kiroho. Alitaka kujua siri ya mambo ya kiroho. Ni kwa nini watu wetu wako bado katika utumwa? Akaingia kwenye maombi, akaomba. Pengine wale walikuwa nao walichoka, yeye akazidi. Vile alizidi ndio moto ulizidi kuwaka. Vile alizidi ndio moto ulizidi kuwaka, wa ndugu na wadada. Hata wewe chochea moto wako kwa kuzingatia. Chochea moto wako. Oh, hallelujah. Saa ile hakuna mtu kwa hii sanctuary, kuja chukua gunia, lala kando. Of course hapa ni mat. Chukua mat, lala kando in the name of Jesus. Saa ile hakuna mtu mwingine, ati ni wewe tu. Hata saa ile wengine wote hawako, wameshindwa na kulala, lakini wewe unasikia hauwezi lala, toka kitandani. Kuja chochea moto wako. Kuja chochea moto wako. Huo ndio utafungua ulimwengu wako wa kiroho. Unapofunguka, haleluya, baraka za kiroho zinakukujia. Unaanza kuelewa mambo watu wengine hawaelewi. Inakuchukua, inakubeba, inakupeleka kule Mungu anataka. Hapo ndipo nilisema tukianza, milango yako inafunguka. Na ninaamini hiyo katika jina la Yesu. Kwa maombi yako milango imefunguka. Ninataka kuamini katika jina la Yesu ya kwamba kuna shida zinafika mwisho, kama vile maombi ya Danieli yalifikisha maisha ya utumwa mwisho, maisha ya utumwa wa Israeli kule Babylon ikafika mwisho kwa maombi ya mtu mmoja. Biblia tumesoma maombi ya mtu mmoja mwenye joto ya kiroho ambaye anazingatia. Oh, haleluya. Yakobo 5:16, maombi ya mtu mmoja. Haleluya. Maombi ya aina gani? Maombi haya yenye moto wa kiroho. Maombi haya yenye moto wa kiroho. Fervent prayer of one righteous man availeth much. I want you to count yourself. Wewe ndio huyo mtu. The effectual fervent prayer of a righteous man. One of them, not two. Danieli alikuwa peke yake. Elijah alikuwa peke yake. Hata wewe uko hapa peke yako.
Hauko na bibi, hauko na bwana, hauko na watoto, hauko na nani, you are alone, lakini mbingu ya Mungu inafunguka. Oh, mtu aseme a better amen. Tusimame katika jina la Yesu. Inua mikono yako, ninatangaza mbingu yako kutoka leo. Wakati moyo wako unaungua ungua, hiyo fervency inasema ni moto wa kiroho. Moyo wako unapoungua ungua, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke. Ukiwa Mispa rapaka raba, ukiwa Mispa shekaraba, inua mikono yako vizuri. I feel the power of God inayovunja vunja mielezi ya Lebanon, inayovunja vunja miamba. Oh, nguvu za Bwana. Shekarapolaba shelebelebe rapakaraba. Oh Bwana mtakatifu, oh Bwana mtakatifu, kila ombi, the fervent prayer of this righteous man, of this righteous woman, siku ya leo ifungue milango, milango ya kiroho, igeuze makusudi ya shetani, iyafungie. Shakarapo shakarabo repekaraba repelebe. Maombi ya huyu dada, maombi ya huyu ndugu yageuze Kenya, yageuze maombi ambayo yanaombwa hapa Mizpah, yageuze makusudi ya shetani nchi ya Kenya. Rapakaraba raparaba shalaba rapakaraba repelebe rapaka repeka rapalaba. O Bwana, o Bwana mtakatifu, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Nabariki watu wako na nguvu na uwezo kutoka kwenye madhabahu haya. Kila minyororo inakatika, kila minyororo inakatika. The fervent prayer ya watu waliokuwa wanaomba kwa sababu ya Simon Peter katika Matendo ya Mitume 12 na mstari wa 5, ilikata nyororo, ilikata nyororo, ilifungua milango. Maombi, maombi, the fervent prayer ya watu waliokuwa wanaomba ikafungua milango ya jela. Thank you Lord. Leo katika jina la Yesu, kila pingu za ule mwovu shetani leo naziamuru zianze kumwagika, zianze kumwagika. Haijalishi ni miaka ngapi imefungia maisha yako, ianze kumwagika, nayo milango ifunguke, milango ya nyumba yako ifunguke. In the mighty name of Jesus, milango ya maisha yako, milango ya mwito wako ifunguke. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.